Sana kwa matokeo ambayo umeyapata leo.
Sana sana. Kwanza sio lambalamba, pila skrimu linafanywa hivi. Sio biliani. Pila skrimu unalambishwa, unatepeta, unalegea, afu unapigwa. Pila skrimu ile baba. Sasa hivi wewe hatari.
Mnyama kalambishwa leo.
Mnyama sio kalambishwa, kapakishwa diesel, mafuta ya oili, oili chafu na hiyo. Oili chafu ya Dube na hiyo. Ile ndio oili chafu. Mlamba kalambishwa mnyama, kalala, meno kangolewa, yote iko chini. Ana lolote. Yeah.
Azam anatoka kupoteza mechi na KMC, leo anakuja kumpiga Simba hapa. Unaweza kuizungumziaje?
Yaani bora game ya KMC ilikuwa ngumu kuliko Simba. Simba ilikuwa easy tu. Imba ilikuwa easy. Alafu hii Simba kilichowachanganya swala kujiamini. Walichukulia wao Azam sio watu wetu, kila siku tunafunga hivi na hivi leo hivi na wameingia uwanjani wenyewe mapozi mengi, waambia tulia. Benchi la fundi leo, benchi la fundi kuna Masela, Ageli Morris na mwenzake Galiongala. Washikaji ingieni mpira, cheza hivi, cheza hivi, maisha yameenda. Mwisho wa picha anakuja kuangalia dakika 90. Simba kalala kuinuka anashindwa. Yeah.
Simba kalala
Kalala kuinuka anashindwa, sindano ya ganzi ile. Ile inaitwa sindano ya ganzi ya Dube.
Wanakuambia Tanzania hakuna shabiki wa Azam, mashabiki ni wawili tu, Simba na Yanga.
Labda Huu ni mtazamo wao, alafu siwezi kubisha matakwa yao. Alafu mapenzi halazimishwi brother. Ushaelewa? Uwezo kumwambia mwanamke umempendea nini wakati ndo anajua. Mimi ndo timu yangu bro. Mimi ndo timu yangu, timu naipenda baba, mama najua mimi ndo timu yangu. Sio mtaani, sio maskani, sio kibaruani. Hiyo ndo timu yangu. Hayo maneno yanaongea wao si shabiki wa kukodiwa, shabiki wa mchongo. Mbona Mgunda nani kocha mchongo?
Kocha mchongo gani wakati vyeti anavyo?
Mbona Mgunda kocha mchongo?
Wamefungwa na timu ambayo wamefungwa na timu Azam hamna.
Timu ambayo ina kocha.
Washikaji wale. Hawana noma. Yaani wamekuwa oya.
Ushindi wa leo unaizungumziaje ambao mmeupata?
Yaani ushindi wa leo kwanza ni mzuri kwa sababu tumefuta yale mazingira. Kwa sababu Simba walijikomba komba, tunakutana watu wetu wale hawana shida. Kaambia tulia, leo tutacheza mpira hautoamini. Haikuwa yao, tu wanapiga 5 mjomba, 5 bila. Sema ndio ilikuwa 5 bila.
5?
5 bila tumewakosa, tulikuwa tunawafunga 5 bila. Simba wana timu.
Timu sio timu ile.
Simba kamata Chama.
Kandondo kapo.
Simba kamata Oka, basi hawana wengine, hao wengine wanacheza kwa mihemuko tu. Kama ile ndoto ya Linacho, ugali upo Morogoro, mboga iko Dao, unakula ambaye umeshiba, umekula na mboga gani? Haujulikani.
Hadi mzunguko wa pili unamuweka.
Unavyoiona Azam. Tofauti ya pointi 3 na anayeongoza ligi pale. Unahisi Azam anaweza kwenda kuchukua ubingwa wa 2022 2023?
Yani bado kwanza, yani bado kwanza tupo round ya ngapi? Bado sana bro. Mpira una matokeo magumu sana. Bado sana na tunaamini kwamba benchi letu la ufundi sasa litakaa vizuri. Wataka kwanza sasa hivi hamna mbambamba pale. Pako sawa, hamna mbambamba. Unajua hakuna kocha kuhamasisha ni wazuri. Kama unaweza kumpata kama alivyo nani? Zidane. Zidane hana ile namna gani nyingi kwambia oya Marcelo fanya hivi, nani Benzema fanya hivi, fanya hivi. Mpira unaisha. Ndio mpira, hamna kocha, sio andike sana, uchole, umlembe huyu, sio kenda pale. Hayo mambo zamani mjomba, mpira wetu. Mpira hamasisha, fanya hivi, kamata huyu, piga kifuani, mkanyage chini, ukiwa anatembea piga ukipata kadi ya njano ndio kiungo. Mpira Boli haijatembea, Azam boli wameipushi.
umetembea haijatembea?
Alafu sisi Dube leo kapiga mshuto ndo ige, unajua? Shuti ndo ige lile. Linazunguka, linapita Keko, Bongo la Mboto, Chanika, Mbande, linatokea hapo kwa Ziari, Taifa kwa Mkapa, Lupaso kwa mwenye kalala Masasi. Shuti ndo ige. Lile inaitwa shuti ndo ige. Kapiga Dube lile. Manula anamwambia sasa hivi ashampeleka Mblesi pote. Muhimbili sio Mwananyamala. Muhimbili mbavu changa hizi. Zimeumia. Mechi ijayo hayupo, na kaka Kolani anaenda upande mmoja kama nani center bot imekatika.
Atakufa na viganja yule.
Kwa taarifa za awali hizi ilisemekana kwamba mchezo ulibidi uchezwe kwenye uwanja wa Azam. Baadaye mkabadilishwa ukacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na mkiwa kama wenyeji wa mchezo huo wakasema kwamba mmeakanyaga. Binafsi mliumia vipi kuhusiana na hii kauli?
Kwanza mimi kama shabiki na mashabiki wote, mimi shabiki wa tawi la Magomeni. Sisi kwanza tuli appreciate uongozi kwa sababu sisi tuna wachezaji wenye pressure, wenye speed ya sasa hivi. Kwa hiyo tukikaa Chamanzi tutawabana. Bora tuje hapa Lupaso wafunguke, si umeona leo kilichofanyika? Si umemuona Lasonyoni, si Rasta, si ile jaa, si Lasonyoni wakichekecha. Kwa hiyo tumekubali waje hapa kwa Lupaso watu wafunguke, na kweli wamefunguka. Nado umemuona? Nado ndo karudi mjomba. Nado ndo basi ile. Winga Nado, winga Kiple. Mama yangu, si nifanyeje?
Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2016 hamjawahi kuifunga Yanga, kaamini kwamba Simba kwenye mchezo wa ligi kuu. Kwa mara ya kwanza mmeifunga. Unajivunia nini au unazungumziaje?
Kwanza tuko proud sana na uongozi wetu. Naamini forever. Sasa hivi sio Simba tu, hata ndugu zetu hapa. Umeona mechi iliyopita? Asante nani alishika filimbi. Tulia, mbona nimegusa Ikulu? Umeona mechi ya Yanga? Tuliwapiga 2-0, lakini kuna goli ambalo lisawazisha wale, mpira ulitoka. Kwa hiyo yeyote yule sasa hivi sio Simba tu, Yanga wenyewe mbovu tu, ana lolote. Kamata riziki, tembea huko.
Bwana Fresh, wananchi wamekuja kuiangalia Simba leo. Simba imepoteza kwa bao 1-0. Neno lako ni lipi kwenye mechi hii ya leo?
Neno la leo, walikuwa wafungwa hata chuma tatu. Chuma tatu takatifu leo walikuwa wanakufa. Yaani mnyama leo alishikwa kila idara. No doubt. Hawana timu. Hawana timu.
Hawana timu, na kati mechi iliyoisha ambayo mlicheza nao walitoka kuwachezea mpira mwingi hapa.
Simba walituchezea sisi mpira mkubwa. Amna, unajua wewe shindwa kuelewa ile mechi. Yanga ile mechi kiukweli, wachezaji wetu, benchi la ufundi, mashabiki wetu wote akili yao, mawazo yao yalikuwa kule kwa Al Hilal. Yaani ule uchungu wa Al Hilal bado tulikuwa nao. Yaani wewe mwenyewe ulishuhudia hata mahudhurio ya wananchi yalikuwa ni hafifu. Mawazo yetu yalikuwa kule, kwa nini tutoke? Kwa hiyo mnyama alibahatika kukutana na Yanga yenye mawazo. Lakini angekutana na Yanga ile haina stress, haina mawazo, huyu mnyama hana timu. Mimi nakwambia angalia mechi zake zote ngumu za timu zinazoshambulia na kudefense vizuri. Mnyama hachomoki.
Mnyama
Hachomoki, angalia game zake zote. Angalia game na KMC. Sasa KMC ni wazuri kwenye kushambulia, kwenye kulinda katikati. Simba game za aina hiyo Simba anafeli. Na anafeli eneo gani? Beki yake ile namba ngapi ile leo kacheza yule Nyoni? Namba 2 sijui namba 3. Hamna kitu. Simba ni timu ya kawaida sana, ila kinachoitofautisha Simba na Yanga kwa haka ka wiki haka ni kwa sababu yeye kaenda group stage, Yanga katoka. Ndio maana wengi wachambuzi wanakuambia kwamba Simba bora na mashabiki wao wakaamini hicho. Ndio maana hata ukiangalia leo mashabiki wengi wa Simba wanalalamika, wanamlalamikia Nyoni. Lakini Mgunda afanye nini? Kama beki yule anayecheza ile namba hayupo, anaumwa, ulitaka acheze nani? Acheze Nyoni. Kwa hiyo ni swala la uongozi sasa kurudi kufanya marekebisho kwenye ile namba. Nyoni umri ushaenda.
Kitu gani ambacho kilimkwamisha mwananchi kumfunga Simba mechi ambayo ilikuwa ya watani wa jadi hapa?
Kwenye ile mechi kilichomkwamisha mwananchi Amna, yani ndio maana nikakwambia mwanzo Yanga kilichomkwamisha kwenye ile dabi.
mpaka leo Azam amefanikisha hilo.
Yanga mawazo yetu sisi wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki, tulikuwa tuna uchungu, tumetokaje dhidi ya Al Hilal? Yaani kwa mawazo yetu yote yalikuwa kule, kwa bado tulikuwa tuna ile mawazo. Kwa hiyo walikutana na timu yenye mawazo. Umeelewa? Hata jana ukiangalia Yanga tulivyocheza, Yanga bado, ndio maana kuna wachambuzi wote wanakuambia Yanga imedrop, Yanga sijui Nabi afukuzwe, sijui nini, kwa sababu hawajaizoea Yanga inavyocheza. Yanga inavyocheza na zamani na sasa hivi, kila mtu anaumisi ule mpira wa Yanga wenyewe, lakini sisi wenyewe na Yanga tunajua shida ni nini. Pressure ni kubwa kutoka kwa wachambuzi, michongo huko wanaonunuliwa huko kutupush ili tuchanganyane, tumfukuze Nabi alafu wamchukue. Tushashtuka. Yeah, tushashtuka.
Mmestuka.
Tumestuka. Tumestuka. Umeelewa? Tumestuka.
Jana mmeshinda, leo mtani wenu wanapoteza hapa kwa Mkapa. Kitu gani ambacho mnakiona mwishoni mwa msimu?
Gepu pointi 3. Sawa, gepu pointi 3, si ndio? Tushamwacha mtani. Yanga ndo timu ambayo haijafungwa sasa hivi ndani ya ligi kuu, si ndio? Kwa hiyo hata mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo. Tulienda tulikuwa watatu, Azam naye alikuwa hajafungwa akafungwa, akaja Simba naye akafungwa, akabaki Yanga mpaka anamaliza ligi. Lakini kiuhalisia sisi jana tumeshinda, si ndio? Tumemwacha pointi 3. Mnyama asahau kurudi pale. Mwaka huu kajitahidi at least kakata namba 1, lakini mwaka jana hata moja hakukaa. Mbeya na bisha aje hapa mimi na 900,000. Yaani kama Simba alikaa mwaka jana hata namba 1 kwa sekunde moja na 900,000 aje hapa.
Kwa mwananchi ukiangalia Simba unahisi shida iko wapi?
Kwa nani? Kwa Simba Sports?
Ukiangalia
Simba kwa kawaida wana wachezaji wa kawaida. Sijui umeelewa? Wana wachezaji wa kawaida kwenye position za kawaida. Hususan position za nyuma hapa, backline zao zile. Bado umeelewa? Simba ni nzuri kuanzia katikati kwenda mbele. Na Simba ni Chama. Endapo ukiweza kumshikilia Chama akashinda.
Njoo.